Bwana mtazamaji, tumegumiana na ESMA PLATNUMZ pamoja na Juma Lokole. Juma ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram.
Ila nyie.
Bana, mambo vipi?
Poa.
Esma, mambo?
Poa.
Hivi Juma, uogopi kuendelea kuongozana na mke wa mtu hadi mida hii ya usiku?
Mimi ndugu yangu.
Ndugu. Kweli?
Yeah.
Kabisa.
Jogoo alipandi mtungi.
Ndugu yangu mimi.
Eh?
Hakuna vya jogoo, hakuna vya kunguni, ndugu yangu.
Afadhali gari langu limekuja.
Okay. Sawa, na hizi zinazoendelea kwamba sasa wewe mume wako uko naye sasa hivi, wakasema mume wako atakuwa yuko na totos nyingine. Vipi?
Fresh. Hamna kitu kibaya. No, sijisikii vibaya. Nijisikie vibaya kwa nini sasa? Sijisikii vibaya na niko sijui niongeeje.
Yuko very happy.
Niko happy.
Kwa nini usishare na sisi kidogo mashabiki ambao wanatazama Ayo TV time hapa?
Sema mbele mimi niko single.
Uko single?
Yeah.
Kwa umemwacha, mmeachana na Petii?
Yeah.
Watoto inakuwaje?
Watoto wangu wako okay.
Eh?
Yeah.
Imekuwaje sasa ukaamua kumwacha?
Hamna, ni vitu tu ambavyo tulikaa tukapanga tukaona kila mtu aendelee na maisha yake.
Okay.
Hivyo tu.
Sio kwa sababu ya kile kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao.
Nadhani watu hawajui kitu ambacho mimi na Petii tumeachana muda mrefu sana. Kama miezi 6. Alafu ndo hicho kitu kilitokea. Kwa hiyo si tumeachana muda mrefu sana.
Okay, na sasa hivi uko na nani?
Niko
Au nani anakusumbua sumbua sana?
nani? Watu wanasumbua ni wengi.
Anapumzika kwanza.
Okay.
Nimepumzika, niko likizo.
Sawa, Juma Lokole, sio kiki inaendelea. Sababu uko karibu na Esma, hebu kuwa mwazi tu.
Kama kiki itajulikana baadaye. Yes, kama kiki itajulikana, kama hali halisi itajulikana.
Okay.
Kama mwenyewe alivyoongea ndo kaongea jamani. Mimi sina, unajua mapenzi, mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Sawa, Esma, leo tumemsikia na imani utakuwa umesikia interview ambayo ameifanya Hamisa.
Sijaisikia.
Kuna masuala ya kukiri kuhusu sauti, kuna masuala mengine ya kupigwa na mama yako na nini. Lolote unalofahamu kuhusiana na hilo unaweza ukashare na sisi?
Nadhani kila kitu kilichoongeleka nyinyi wenyewe mmesikia na kila kitu kilichotokea nyinyi wenyewe mnajua. Kwa hiyo sitaki kuongea hivyo vitu vya, sitaki kuongelea tena hivyo vitu. Yaani sasa hivi niko busy na maisha yangu na focus na familia yangu basi.
Okay.
Yeah, sitaki kuzungumzia hivyo vitu vya sijui nani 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 nani.
Au hatuoni ule mwisho wenu wa nyinyi wawili kukaa mezani labda kupatana kuzungumza yakaisha na mambo mengine mkasahau.
Bwana, kwa heri.
Juma Kaguna, eh? Uko radhi kumsamehe?
Kwa heri.
Juma, unatamani kuona wanasameheana?
Dunia ibadilike.
Bye bye.
Eh?
Dunia ibadilike.
Kwa nini? Kwa maana hiyo kwamba hata wasiposameheana.
Ngumu sana.
Okay. Juma, mchele vipi?
Mchele upo.
Upo.
Njoo chukua kidogo baba.
Njoo chukue.
Haya basi nitakuja ofisini. Esma ndo meneja nini?
Kama kawaida.
Okay.
Mimi ndio meneja yake, kwa hiyo kila kitu kinapatikana kwa Juma Lokole, mchele safi, mchele mzuri, lakini naomba niwaambieni Watanzania mnisaidie. Juma naomba achangie tu kwa sababu ananimalizia mchele, nanunua mchele kilo 10, kilo 20, lakini kila siku yuko kwangu anakula. Sasa sijui hili swala la usingo amelifurahia, sijaelewa.
Unaambiwa mwanamke wanja. Umekaa dada, hongera sana. Wewe unaitwaje huko kwa jina?
Yuko single sasa hivi Zuchi.
Eh?
Yuko single.
Yuko single?
Petii kapigwa chini. Kwa mujibu.
Usiniambie.
Wewe ni
Juma Lokole.
kwa heri.
Wewe toka zako kule.
Hatari sana.
Juma moja malizana na Watanzania kwa moja tu.
Nawapenda sana.
Hilo tu.
Yes.
Uko tayari kuona Hamisa na Esma wanapatana vizuri tu?
Usiku mwema.